Matamshi ya chama cha ODM dhidi ya makala maalum ya NTV kuhusu ufisadi katika taasisi ya KEMSA yanazidi kukashifiwa, huku naibu wa rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wakiongoza ukosoaji huo.
Kulingana na Ruto ni kwamba matamshi ya ODM yamefichua lengo la ushirikiano na Rais Uhuru Kenyatta ambalo anasema ni kufuja mali ya umma, huku Musalia Mudavadi akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuunda jopo la majaji kuchunguza kashfa ya KEMSA. Kennedy Mureithi analikunjua jamvi la makala haya maalum ya NTV jioni kwa uketo wa taarifa hiyo.
Makala maalum yaliyopeperushwa na NTV kuhusu ubadhirifu wa mali ya umma kupitia KEMSA yanazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Jumamosi, chama cha ODM kilikosoa makala hayo huku katibu mkuu wake Edwin Sifuna akilaumu vyombo vya habari kwa kutumika kupigana vita na kutofanya makala kamilifu. Lakini matamshi hayo yamesutwa na kukemewa vikali. Naibu wa Rais William Ruto kupitia ukurasa wake wa Twitter alikashifu taarifa ya ODM akisema nia yao ya kujiunga na Rais Uhuru Kenyatta katika handisheki inadhihirika wazi sasa, akidai taarifa yao ilionyesha watu ambao wamehusika katika ufisadi. Kadhalika, kinara wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amekasirishwa na matamshi hayo ya ODM huku akidai hayakufaa wakati wa Kenya wanahisi fedha za umma zimepotea.
That was a very cheeky way of saying that let the Auditor General do the audit first. But if they have a backlog of 2016 or 2017, 2018, that is where they will start. So by the time they come to audit these funds, if they're following the procedure, and that is what they would do, then you would be getting the report of the 2020 maybe 5 years down the line. So that was a very mischievous proposition.
Aidha, Mudavadi aliyeandaa kikao na wanahabari alisema swala zima la kupotea kwa fedha katika KEMSA linastahili kuchunguzwa na tume maalum ya majaji inayopaswa kuteuliwa na rais.
If you believe that you have done nothing wrong, then come forward and be prepared to face a commission of inquiry in the eyes of the public. You will have the right at that point to defend yourself if you think an allegation is not correct.
Kulingana naye, ndiyo njia ya kipekee ya Rais Kenyatta kuonyesha kivitendo nia yake ya kufanikisha vita dhidi ya ufisadi.
This will help the president to stamp executive authority on the fight against corruption or graft with finality, and underline this, and then deflate the lingering insinuations that he is a reluctant fighter of corruption.
Taasisi na watu tofauti pia wamejitosa katika mjadala huo.
Na kuiba KEMSA ni kuua wauguzi, kuiba KEMSA ni kuua madaktari, kuiba KEMSA ni kuua wananchi wa Kenya. Alafu unakwenda kuwasema kwamba ufisadi haupo kule KEMSA, ni mambo ya waandishi wa habari. Wewe Sifuna, wewe ni kijana mdogo sana.
Kuiba dawa, kuiba pesa ambayo ni ya maneno ya health. I don't think there is any level of immorality that we can descend more than that.
The expose that was there on the media was very detailed. And we want to call ODM to come out and tell us what are they defending. We know, and the names are there in public, you know them, the two legislators, very vocal legislators of ODM, were involved, were caught with their hands in the cookie jar in the KEMSA scandal.
When Moi was there, he said fighting corruption. Kibaki fought corruption. Uhuru is fighting corruption. How long is this corruption going to be fought? How big is this corruption? How fat is this corruption?
What is happening in KEMSA is a culture that has been cultivated and nurtured in this country that as soon as you get into a senior position, you have only one business, is to enrich yourself.
Kennedy Mureithi, NTV.